Kwenye swala la ushairi, mwanafunzi atarajie nini wakati ambapo anajiandaa kukabiliana na swali la ushairi?
Mm. Shukran.
Naam.
Ushairi ni sehemu moja kati ya fasihi ya Kiswahili. Ushairi wao wanasema kwanza, jambo la kwanza, japo hutaulizwa maana ya ushairi, lakini ni vizuri ujue maana ya shairi. Shairi ni utungo mfupi wa kisanaa wenye kutumia lugha ya mkato ili kuwasilisha ujumbe, hisia na maudhui. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunapata kwenye maana ya mashairi, ushairi kunradhi, ni kwamba lugha ambayo imetumika ni lugha ya mkato. Kwa hivyo kuna lugha ya mkato, kisha kuna ujumbe ambao unawasilishwa. Hivyo vitu viwili lazima mwanafunzi awe makini. Kuna lugha ya mkato ambayo imetumika, na pili kuna ujumbe ambao umewasilishwa au maudhui. Kwa hiyo ukizingatia hivi vigezo ambavyo nimeshughulikia, lugha ya mkato, ujumbe kuwasilishwa na maudhui, ni vitu vipi haswa mtahini anaangalia katika ushairi? Jambo la kwanza, na nitaorodhesha vipengele hivi kijumla, kisha nitamwambia ndugu Bakari vile vile achangie kidogo. Kuna aina za mashairi. Tuanzie pale kwamba mashairi kuna kategoria, wao wanasema kategoria ndio mwanafunzi asichanganyike. Kuna kategoria mbili kuu za mashairi.
Naam.
Kuna mashairi ya arudhi na kuna mashairi huru. Kwa hivyo arudhi kwanza ni sheria. Sheria na kanuni za kutunga mashairi ndio tunaita arudhi. Kisha huru ni kwamba shairi huru, hata ukiangalia neno huru ni kwamba halijafungwa na kanuni yoyote.
Alifuati sheria.
Naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo mashairi huru ni mashairi ndio, lakini hayazingatii zile sheria na vigezo vya kutunga mashairi. Kisha kitu cha pili ujiulize ni vigezo hivi au arudhi hizi ni nini? Ni nini hizi sheria za kutunga mashairi? Jambo la kwanza ni kwamba shairi hupangwa katika beti. Kitu kingine ni kwamba kila beti huwa na nini? Mishororo. Lakini sheria inasema kwamba kila ubeti uwe na idadi sawa ya mishororo katika shairi. Hilo ni sheria. Lakini swali ni je, unaweza ukapata shairi ambalo halina idadi sawa ya mishororo katika kila ubeti? Ndiyo. Kwa hivyo shairi iwapo halijazingatia hizi kanuni, baadhi ya hizi kanuni, kama mshororo wa mwisho kurudiwa rudiwa. Kuna vile vile vipande. Shairi mishororo kugawa katika kila kipande ama vipande fulani.
Vipande vipande, naam.
Kuna swala jingine kuhusu idadi ya mizani katika kila mshororo. Kwa mfano, kuna baadhi ya mashairi ambayo utapata kipande cha kwanza kina mizani 18, 8 kunradhi, kipande cha pili mizani 8, jumla ya mizani 16. Kwa hivyo unapata kwamba kama shairi la mishororo minne, basi mizani ni 16 katika kila mshororo. Kuna baadhi ya mashairi ambayo hukiuka, kwa mfano
Naam.
sheria hiyo. Kwa hivyo utapata kuna hivi vigezo ambavyo vinazingatiwa wakati unafanya nini? Unatunga shairi. Kisha pande mwingine nilisema kategoria kwa sababu iwapo utaulizwa shairi hili lina aina gani, alafu uambiwe thibitisha, kwa mfano. Iwapo shairi lina arudhi, hamna siku hata moja, naambiaga wanafunzi, hamna siku hata moja utaandika shairi la arudhi kama jibu lako katika mtihani. Kwa hivyo ujue tu kwamba wakati unaandika aina za mashairi, hamna mahali popote utaandika kwamba shairi lina arudhi.
Japo ni la arudhi lakini hauwezi andika hivyo.
Haiwezekani. Naam. Kwa sababu shairi likiwa la arudhi, unaainisha kwa kuzingatia kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti. Kwa hiyo utazungumzia tarbia, tathlitha, tahmisa na kadhalika. Lakini shairi ambalo halijazingatia hivi vigezo, kwa hivyo shairi hili ni shairi huru. Basi ukiulizwa shairi la aina gani, utasema ni shairi huru. Thibitisha jibu lako, nenda kwenye shairi, sema tu kwamba halizingatia nini? Sheria na kanuni za utunzi wa mashairi. Kwa mfano, idadi sawa ya mishororo katika kila ubeti. Naam. Naam.
Na pengine mwalimu, kuangazia angazia bado tukiwa pale kwenye swali la ushairi.
Naam. Mwenzangu amesema vizuri sana. Wanafunzi mara nyingi wanapoulizwa shairi hili ni la aina gani, utapata mwanzo tu anaruka tu anasema shairi hili ni la arudhi ama shairi la yafaa. Mwanafunzi pia awe na utathmini wa ndani sana, asome shairi kwanza. Aina ya shairi mara nyingi utaangalia tu umbo lake la nje, unapoangalia mishororo ni mingapi.
Mm.
Sasa mara nyingi utaona kwamba akiona hivyo mashairi ambayo tunajua ni arudhi, mara nyingi huwa inakuwa na mishororo minne mara nyingi, sijasema kila wakati.
Mm.
Kuna yule ambaye atatunga mishororo mitano au mitatu, lakini kwa kuzingatia sasa idadi ya mishororo sasa mwanafunzi hapo ndipo ataelekezwa vizuri katika kubainisha aina ya shairi.
Mm.
Na vizuri kwanza mwanafunzi angalie alama ambazo ametengewa. Iwapo ni alama mbili, asituambie tu shairi taribi. Lazima adhibitishe kwamba shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti, ndipo akuwa amepata alama zote mbili. Hauwezi kuwa tu umetaja alafu unatarajia alama mbili.
Kutaja huku, kutaja huku.
Hata alama moja tu anafaa, hata alama moja.
Adhibitishe.
Adhibitisha tu. Thibitisha tu, sema shairi hili. Kwa mfano, sijui kama mwelekezi wetu Hiran Mugaisi anaweza tu Letea shairi fulani, kulikuwa shairi fulani kwenye kiwambo cha tuishughulikie nao.
Rejeshea shairi fulani. Naam.
Kwa mfano ukiangalia shairi ambalo unalitazama sasa hivi, utu ni nini? Unaona shairi hili lina mishororo mingapi? Minne katika kila ubeti. Nina uhakika kwa sababu tayari nimeona ubeti wa kwanza mishororo minne, ubeti wa pili vile vile nimeona kuna mishororo mingapi? Minne.
Naam.
Lakini angalia ubeti wa kwanza kwa mfano. Ubeti wa kwanza kwa mfano. Nadhani nani mwelekezi bado akishughulikia ni kwamba ukiangalia shairi ambalo alikuwa analicheza pale, naam, amelirudisha.
Naam.
Utu ni nini? Kuna jumla ya migao. Angalia ubeti wa kwanza. Utu na binadamu ni kama yai na kuku. Kwa hiyo mwanafunzi ukipata shairi wakati unasoma, ukiwa mwanafunzi mzuri, achana na maswali kwanza. Kwa mfano ukiangalia utu na ubinadamu ni kama yai na kuku. Mwanafunzi ambaye amejiandaa vizuri kufanya mtihani tayari ataona ni kama ni mbinu ya uandishi, kwa sababu ni nini?
Mbinu ya uandishi. Naam.
Ni tashbihi. Na nina uhakika kuna swali utapata kwa mfano linakuuliza tambua vipengele vya kimtindo katika shairi uliopewa. Kwa hivyo tayari unaona pale kuna utu na ubinadamu ni kama yai na kuku.
Ni kama, naam.
Utu ni ile nidhamu Mola aliyokuhuluku. Ubinadamu ni damu ya utu wa kila siku. Utu wowote tayari kuna mbinu hapo ya urudiaji. Kwa hivyo kuna takriri.
Rudiaji.
Takriri ni mbinu ya urudiaji. Unaona utu, neno utu limerudiwa.
Urudiaji, utu, utu, utu.
Kwa hiyo wakati anapeana majibu, kama kwa mfano alikuwa ameulizwa atambue tamathali za usemi au vipengele vya kimtindo, anafaa asiandike maneno mengi. Ati kuna wale ambao wanaandika takriri. Hii ni hali ya kurudia rudia. Unaona, kwa mfano ama atasemi mfano, ama anaulizwa nafaa anasema tashbihi. Tashbihi ni mbinu ambayo hutumia ulinganisho. Hufai kufanya vitu ambavyo unafanya. Andika tashbihi. Andika kistari kifupi. Nenda kwenye shairi lako, andika ni kama yai na kuku. Utakuwa umemaliza. Andika pale takriri. Enda useme neno utu limerudiwa.
Limerudiwa rudiwa.
Umemaliza. Utakuwa umepata alama zote. Kwa hivyo tayari unaona pale kuna alama ngapi? Mbili.
Mbili.
Shairi hili vile vile nimeona kuna utu utu na pale chini pia kuna utu utu. Kuna kitu tunaita bahari katika
Yeah.
Katika ushairi
ushairi. Baadhi ya maswali ambayo siku hizi wanauliza wanakufunga. Wanakuambia ainisha bahari ama iweke shairi hili katika bahari tofauti tofauti kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo.
kwa kuzingatia
Moja, maneno kwa mfano. Kwa hivyo ukiangalia kigezo cha maneno au neno, unaangalia je, kuna urudiaji? Kama hapo unaona neno kuna utu, utu limerudiwa. Shairi ambalo neno moja huanza mshororo katika kila ubeti angaa huwa linaitwa ni nini? Kikwamba.
kikwamba
Naam. Kwa hivyo shairi hili kwa mfano ukiangalia bahari kwa kuzingatia kigezo cha nini? Idadi ya nini maneno kunradhi, kuna kikwamba. Na katika kikwamba ukiandika kikwamba utaandika kikwamba kisha pale mbele useme neno utu limetumika kuanza baadhi ya mishororo katika kila ubeti. Si mishororo yote lakini ni baadhi. Kuna wakati mwingine utapata ni utu kutoka juu mpaka chini.
mpaka chini.
Kwa hivyo wakati unajibu kukieleza, eleza kwa wewe mwenyewe angalia shairi ambalo umepewa. Kwa mfano unajua ni vibaya ukisema kwamba neno utu limetumika kuanza kila mshororo, utakuwa unadanganya. Kwa sababu kuna mshororo pale ubinadamu hujaanza na utu. Lakini ukisema shairi hili neno utu limetumika kuanza baadhi ya mishororo katika kila ubeti, utapata. Kisha vile vile kuna kigezo cha idadi ya mishororo. Mishororo mingapi? Minne. Alivyosema Mwalimu Makari kwamba angaa mara nyingi huwa ni mishororo mingapi? Minne.
Nne.
Shairi la mishororo minne ni nini? Tarbia.
Tarubia
Kisha kuna shida nyingine. Kuna migao, jumla ya migao. Migao katika kila mshororo huwa si kila ubeti. Ukiangalia pale utu na ubinadamu ni kama kuna koma pale. Kwa hivyo utasema kwamba shairi ambalo lina vipande viwili katika kila mshororo huwa inaitwa nini? Mathnawi.
mathalan
Kwa hivyo ukisema mathnawi, sema pale mbele shairi hili limegawika katika vipande viwili katika kila mshororo.
vipande viwili katika kila mshororo.
Ukisema kila ubeti utaanguka, kwa sababu jumla ya migao ni katika mishororo. Ni mishororo inagawa na si ubeti. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo mwanafunzi huwa anakosea na anakosa alama.
Ubeti. Naam.
Naam.
Na najua tukiendelea kusonga mbele, mwanafunzi unaweza vile kuliuliza swali lako kwa sababu ni wakati wako. 0716873239. Kuna mbinu ya urudiaji ambao umeweza kutaja ambao kidogo wanafunzi wengi wanauliza swali hapa kwamba inakuwa urudiaji wakati ambapo pengine neno fulani limerudiwa rudiwa katika kila sentensi ama katika baadhi ya pengine sentensi? Ndivyo anavyouliza mwanafunzi hapa. Neno moja
Pengine Bwana Bakari unaweza shughulikia hilo.
Sawa.
kwamba kwa mfano kwenye na murudiaji utu, naona pale utu katika pengine ya tatu hamna utu
Urudiaji.
Kuna kuku pia, ukiangalia pale mwisho kuna kuku.
na ehe,
Kuna nimeona pia utu wowote wa mtu kijalia wenzake.
utu kwa ya pili, ya tatu, ya nne.
Tena kila kuna mshororo wa mwisho pia utu wowote wa mtu ni
Ehe. Kwa hivyo ni
Sawa.
kuwarejelea wenzake. Na
ehe, naam.
Kwa kumfaa huyu mwanafunzi na wengine wengi, kuna aina au mbinu za urudiaji.
Ehe.
Tunapoangalia aina za urudiaji, tunapata kwamba kuna urudiaji wa neno, vile ambavyo katika shairi tunaona neno utu. Urudiaji wa neno, unaweza pata neno au maneno yamerudiwa, neno moja limerudiwa rudiwa. Mbali na neno, pia unaweza pata urudiaji wa maneno. Sasa tuseme kwamba kuna maneno kadhaa pia yamerudiwa. Alafu vile vile unaweza pata urudiaji wa, sijui kama vina, nishaona mahali kwamba kuna urudiaji wa vina.
Vina, naam.
Naam.
Hata hapa unaona kuna ku, ku.
Vina. Kuku.
Ukiangalia pale mwisho siku, kuku,
Naam.
Kitu, mtu,
luku, hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo tu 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 ni vina vinajirudia.
Tu tu tu.
ehe.
Naam.
Na mwisho labda tupate urudiaji wa tuseme mshororo.
Naam.
Mshororo.
Unaweza pata kama kwa mfano kile kibwagizo kimerudiwa rudiwa, ama upate kuna mshororo ambao umerudiwa tu, si kibwagizo.
Na si kibwagizo, naam.
Sasa hizo ndo aina za urudiaji. Wanaweza uliza mwanafunzi, tambua aina ya urudiaji katika shairi hili.
Aina.
Na vizuri tumesema kwamba adhibitishe.
Ehe.
Sawa.
Wakati mwingine pia anaambiwa umuhimu wa urudiaji.
Naam. Umuhimu.
Kwa hivyo ukiuliza umuhimu wa urudiaji, usikuwe mwanafunzi, tumia akili tu. Mbona anarudia utu? Utu ili kusisitiza ujumbe.
Kusisitiza ujumbe,
Ujumbe.
Mbona unarudia mshororo wa mwisho? Unasisitiza nini? Ujumbe.
ujumbe.
Lakini mbona unarudia vina? Mbona vile vina vinajirudia?
Vina.
Ili kuleta urari au mdundo fulani katika shairi.
Urari.
Kwa hivyo ukisoma unasema ku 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 ku, unakuwa umerudia rudia, ama tu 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 umerudia rudia. Lakini kitu kingine kuna usambamba.
Sambamba.
Usambamba ni aina ya urudiaji tofauti na urudiaji wa maneno na vina. Kwa hivyo urudiaji wa vifungu vya maneno au mishororo huwa inaitwa nini? Usambamba katika ushairi.
Usambamba.
Naam. Nadhani tutakuwa tumemfaa huyo mwanafunzi.
Naam, na tukimalizia malizia tu sehemu hii ya ushairi, kando na haya tuliyozungumzia, baadhi ya maswali ambayo pengine wanafunzi watarajie, ambayo pengine huwaletea utata zaidi ikija katika swala hili la ushairi, na ni vipi wanaweza kukabiliana na baadhi ya maswali hayo.
Kuna maswali ya toni.
Naam.
Na unajua toni huwa anaambia wanafunzi using'ang'ane, angalia ujumbe katika shairi. Iwapo mshairi anapania kukashifu tabia fulani, basi atatumia toni ya kukashifu. Kwa hivyo unaangalia dhamira au lengo. Ukipata dhamira au lengo la mwandishi, vile vile dhamira ama lengo pia ni sehemu ambayo inaulizwa. Dhamira au lengo. Lakini kama kwa mfano pale kuna tambua aina ya shairi hii kwa kutolea ithibati. Kwa hivyo swali kama hili utajibu vipi? Shairi hili ni nini? Tarbia. Kwa hivyo utaandika tarbia, unaandika nini? Mishoro minne katika kila ubeti.
Naam.
Kisha taja sifa tano za mtu mwenye utu kulingana na shairi. Nadhani swala hilo ningetaka kuzungumzia sana. Siku hizi baraza la kutahini mtihani inakuuliza angaa maswali kama alama 5 ya ufahamu wa matini, kwamba shairi ambalo umepewa unaelewa maudhui ndani ya shairi. Kwa hivyo kuna swala la maudhui, wanafunzi wasisahau kwamba kulingana na mtindo wa shairi ndio utaulizwa maswali, lakini ujumbe ambao unapitishwa ndani ya shairi pia unaweza utaulizwa maswali. Mwaka jana alikuwa na alama 6 katika mashairi yote mawili, 6 6.
Naam.
Unaulizwa ujumbe katika shairi. Kwa hivyo lazima usome shairi uelewe ujumbe ambao unapitishwa, kwa sababu kuna maswali utaulizwa kama hapa utu ni kiumbe hai na kadhalika.
Shairi
Swali jingine ambalo nilikuwa nazungumzia hapa ni swali la dhamira. Unaweza ulizwa lengo la mwandishi au dhamira ya mwandishi. Dhamira huwa ni nini? Unaangalia ujumbe ambao unapitishwa na mwandishi. Iwapo mwandishi anapeana wosia au ushauri, basi lengo lake ni kushauri, na anashauri nani kuhusu ni nini?
nini? Naam.
Basi ukiangalia pale utapata sasa kwamba toni yake itakuwa ni ya ushauri. Iwapo anaonya, anapitisha ujumbe fulani ambao unaelekeza jamii, basi ameonya. Kwa hivyo mshairi huyu atatumia toni ya kuonya. Kwa hivyo katika toni angalia ujumbe ambao unapitishwa.
Napiti.
Kuna swali la nafsi neni na nafsi nenewa.
Eneo.
Nafsi neni ni yule ambaye anapokea, anazungumza kwenye shairi.
Anazungumza.
Nafsi nenewa ni yule ambaye anapokea ujumbe. Na utapataje huyu mtu? Unajua sasa shida ya mtihani wa kitaifa huwa anakuandikia hapo imenukuliwa kutoka kwa diwani ama dafina ya mashairi. Na nani? Timothy Arege. Alafu mwanafunzi anaulizwa Nafsi neni katika shairi ni nani? Mwanafunzi anaenda pale chini anachukua jina la mshairi. Si ilikuwa shairi la Timothy Arege, anaandika hapo Timothy Arege.
Timothy.
Unafaa ujue kwamba mtunzi wa mashairi hutumia wahusika ili kupitisha ujumbe.
Naam.
Sasa yule mhusika ambaye anazungumza, utajuaje mhusika? Angalia ujumbe. Iwapo Bili nimesema mwanangu kakuonya, tayari ushajua nani anazungumza. Ni mzazi.
Mzazi.
Naam, naam.
Useme baba sababu hujaambiwa ni baba ama mama, lakini ni mzazi.
Ni mzazi, naam.
Kwa hivyo utajua kwamba sauti ambayo inazungumza ni ya mzazi.
Mm.
Haya, hujaambiwa ujumbe moja kwa moja ni wa nani, lakini nani anapokea ujumbe? Anazungumza na nani haswa?
Naam.
Mtoto wake mwana.
Mtoto wake au mwana, sivyo? Kwa hivyo yule mtu ambaye anazungumziwa katika shairi ni nafsi nenewa, ananenewa. Kisha anayezungumza sasa ni nafsi neni katika shairi. Naam, labda mwalimu kuongeza maswali mengine.
Kwa hivyo si Timothy Arege.
Si Timothy Arege. Unajua wanaambia watu baraza kusaini mtihani halina maswali au kundani halina matini ya mashairi au hata fasihi simulizi. Kwa hivyo kitu ambacho wanafanya watanukuu. Na wewe umeenda shule unajua kuna masuala ya plagiarism. Iwapo nimechukua kazi yako, inafaa ni kubali kwamba kazi ambayo nimechukua ni kazi ya mtu fulani.
Lazima
Kwa hivyo ndio maana unasema wanaandika kimenukuliwa kutoka kwa sehemu fulani. Lakini hiyo haina uhusiano na maswali ambayo unafanya. Ina uhusiano tu kwamba yule ambaye hii kazi ni yake ajue kwamba kazi hii ilichukuliwa na walichukua kazi hiyo na wanakubali kwamba kazi hiyo si yao. Sasa unaweza kusema kwamba mwandishi hapa ni Timothy Arege, kwa hivyo anazungumza, la. Utakuwa umechemsha.
Na mwalimu, upande wako kuongezea?
Hapo huo kuna kuwa na utata sana wanafunzi wanapojibu maswali ya aina hiyo. Yafaa labda tumfae kwa kusema kwamba hawajauliza mwandishi.
Naam.
Lile jina ambalo limenukuliwa pale chini baada ya kuandika shairi au juu inamaanisha kwamba huyo ndo mwandishi. Lakini alivyosema mwalimu Witkins ni kwamba angalia sauti inayojitokeza ni ya nani? Iwapo ni mzazi anamwambia mwanawe, ama ni mwalimu anazungumza na mwanafunzi, au ni labda mfanyikazi na mkubwa wake. Sauti ambayo inajitokeza ndio tunataka kuangazia, si mwandishi wa shairi wanapoulizia mambo ya nafsi neni na nafsi nenewa. Vile vile Tony amezungumzia hapo, kuongezea tu Tony, soma yale si maswali, makala. Alafu utaanza kuona maneno yaliyotumika. Kama maneno ni ya upole basi ni ya kushawishi ama ni ya kurai, lakini kama maneno yanatoa makali makali hivi, mtu anapotoa maneno makali haizi kuwa anatoa toni mwalimu ya ushauri. Utaona kwamba inakuelekeza tu wewe mwenyewe wakati ambapo unasoma shairi na unalielewa. Vile vile ulikuwa kwa sifa hapo, alafu huo unauliza taja mambo muhimu ambayo yamejitokeza hapa, wanataka maudhui. Mwanafunzi achukue yale ambayo anasoma katika fasihi andishi tu katika vitabu na ayaweke katika fasihi simulizi. Kuna muoano fulani. Wakiulizia mambo muhimu yanayoangaziwa hapa na mwandishi wanataka maudhui.
Ni maudhui.
Naam.
Ndio swala hilo mtazamaji, nikitumai sasa swali la ushairi basi litakuwa rahisi zaidi upande wako mtazamaji. Na tukiangazia angazia maswali tofauti katika awamu hii ya kwanza, kama tulivyoahidi mapema, tuweze kutamatishia kwa swala la fasihi simulizi.
Naam.
Tunapozungumza kuhusu fasihi simulizi hapa, mwalimu, twazungumzia nini na mwanafunzi hapa atarajie swali lipi hapa? Naam.
Fasihi simulizi, naona kuna swali pale. Ujambo, nilitazama Busia. Karatasi ya tatu. Waweza kuweka swali lolote nambari ya kwanza.
Naam.
Naam, inakubalika. Almradi umetuandikia kwamba swali ambalo unaanza nalo hatuna shida. Hata anza na swali la tatu. Bora tu swali ambalo umeandika. Unajua kile ni kijitabu tu cha kujibu maswali. Kwa hivyo kama unafanya swali la tatu kwa mfano, andika tu swali la tatu na ujibu lile swali pale. Kisha swali la pili, la tatu, kuna la nne, la tano, lategemea utachagua swali gani kufuata lile ambalo umetangulia. Lakini bora ufanye kuandika nambari vizuri.
Nambari ya maswali.
Usichanganye changanye kazi. Kuna watu ambao wanaanza na swali jingine na wanasahau, anaandika nambari ya kwanza na ameanza na swali la tatu. Hapo ndio utakuwa umejipata kwenye matatizo. Lakini hapo utaanza na swali la tatu na uandike pale swali la tatu, hamna shida. Kwa hivyo unaweza ukaanza na swali lolote, linakubalika. Naam.
Nikitumai mwanafunzi umeridhika, ama yule aliyeuliza swali hilo basi umejibiwa ifaavyo. Naam mwalimu?
Nilikuwa nasema kwamba fasihi simulizi ni sehemu ambayo wanafunzi wengi wanaogopa, sijui kwa nini. Kuna wanafunzi wengi wanaogopa fasihi simulizi. Sijaelewa ni kwa sababu gani. Na ajabu kwamba Bili ni kwamba wasishangae hata swali la kwanza lilikuwa fasihi simulizi.
Kwa sababu ukiangalia muda mrefu fasihi simulizi haijatainiwa. Na ni sehemu bado pia ya nini? Ya matini na silabasi wanafaa kuwa wanasoma.
Je, matini.
Kwa hivyo fasihi simulizi wanafunzi washughulikie kiundani. Fasihi simulizi tunaangalia fasihi ambayo inapitishwa kwa njia ya mdomo. Na kitu cha maana katika fasihi simulizi ni zile tanzu mbalimbali za fasihi simulizi. Mara nyingi nimeona wakitaini utanzu wa hadithi mara nyingi sana. Lakini mwanafunzi asijidanganye akadhani kwamba utanzu wa hadithi tu ndio utanzu ambao upo. Kuna tanzu nyingi sana za fasihi simulizi. Kuna utanzu utanzu wa maigizo, kuna utanzu ambao unashughulikia masuala ya nyimbo tofauti tofauti. Ukiangalia kwa mfano baadhi ya nyimbo ambazo tunajua, kuna nyimbo ambazo zinashughulikia watoto wadogo kuwarai ili walale, kwa mfano zinaitwa pembejea au mbolezi na kadhalika, kunradhi, na bembelezi.
Bembezi.
Kuna nyimbo ambazo huimbwa ili kusaidia wale watu ambao wamefiwa kuliwaliwaza katika misiba, kama gani? Kama mbolezi kwa mfano. Kuna nyimbo ambayo hushughulikia masuala tofauti tofauti katika jamii. Kuna baadhi ya tanzu tofauti tofauti kama vile utanzu ambao unashughulikia miviga na kadhalika. Shida ambayo ipo katika fasihi simulizi ni kwamba fasihi simulizi siku hizi utaletewa utungo. Mambo ya kuulizwa miviga ni nini tulitoka huko kitambo. Utaletewa utungo fulani, kisha maswali mengi ya ambao unaulizwa ni maswali ya kutathmini uwezo wako wa kuelewa. Kwa mfano nilikuwa naona swali ambalo mtu amepewa hadithi. Hadithi ndefu tu, ameanza hapo zamani za kale paliondokea sungura, sungura na wakaenda wakafika pale mwisho wakaandika hadithi hii imeishia hapa na wakakoleza hiyo sehemu. Alafu mtoto akaulizwa pale chini, tathmini umuhimu wa maneno yaliyokolezwa katika kutunga hadithi. Sasa unajua mwanafunzi hapo, ile ndio tunaita katika Kiingereza application questions. Kama hataelewa kwamba hadithi yangu imeishia hapo ni nini, hatapata. Lakini ukiangalia vizuri kuna masuala mengi katika fasihi. Nimesema kwanza, jambo la kwanza utaulizwa utambue kipera.
Naam.
Baada ya kutambua kipera, udhibitishe kwa nini kipera hicho umekitambua katika nafasi ile ambayo umeiweka.
Umekitambua
Kitu kingine ambacho unafaa kujua ni sifa. Sasa shida ni maswali ambayo yanafunga watu. Iwapo umetambua kipera ambacho si sahihi, alafu ukapeana sifa pale chini, utaanguka sifa kwa sababu bili nikiwa nimesema wewe ni Hiran Mugaisi na wewe si Hiran Mugaisi, na nianze kukupatia sifa za Hiran Mugaisi, nafaa kuanguka.
kweli.
Kwa sababu tayari sifa ambazo nakupatia ni za Hiran Mugaisi na wewe si Hiran Mugaisi.
Basi.
Kwa hivyo kwanza nimefeli kwa kutambua wewe ni nani.
Nani?
Na ndio maana ukitambua kipera vibaya, sifa utaanguka. Shida nyingine, umuhimu wa utungo uliopewa pia utaanguka. Kwa sababu utungo ule una umuhimu tofauti. Siwezi kuwa nazungumzia utungo fulani kiundani na nimetambua kitu kingine tofauti. Kwa hivyo wanafunzi wawe makini. Maswali ambayo yamekufunga, kuna maswali ambayo yanafunga wanafunzi. Hata katika fasihi andishi tutakuwa tunazungumzia. Maswali ambayo yanafunga wanafunzi huwa yanataka mwanafunzi atambue kitu fulani, kisha swali la pili linafungamana na kitu ambacho ametambua. Kwa hiyo ukianguka kutambua, swali ambalo linafuata utaanguka. Na inaenda mbaya sana, kuna mengine pia tatu pia unaanguka. Sababu ukiuliza sifa za utungo na ulizo umuhimu na umetambua utungo ambao si sahihi, utaanguka kila kitu. Kisha kitu kingine ambacho wanafanya siku hizi cha ajabu ni kwamba wamechukua kukusanya data. Namna ya kukusanya data wanaweka katika sehemu fulani pale chini.
Wameweka katika nafasi. Naam.
Kwa hivyo unajua mara nyingi aghalabu hii sehemu iko inatainiwa. Nadhani wakaangalia tutafanya vipi ndio tutaini. Kwa hivyo siku hizi wanashirikisha hiyo sehemu ya kukusanya data. Na kuna kuhifadhi fasihi simulizi na kukusanya data, vitu vingapi? Viwili.
Kweli.
Kwa hivyo kuna zile mbinu za kukusanya data na kuna mbinu vile vile za kuhifadhi data katika fasihi simulizi.
Viwili, naam.
Nadhani wanafunzi lazima waende waangazie hizo sehemu mbili. Mbinu, kwa sababu wanafunzi hawasomi hizo sehemu. Hawasomi kabisa. Mbinu za kukusanya fasihi simulizi au data, na vile vile mbinu za kufanya nini? Kuhifadhi. Na hiyo kuhifadhi wanapata kama swali unaweza ulizwa, umegundua kwamba utungo wa aina hii unafifia katika jamii yako.
Katika jamii.
Eleza mbinu utakazotumia ili kuhakikisha kwamba utungo huu unasalia. Tayari wanataka namna ya kuhifadhi fasihi simulizi.
Fasihi simulizi.
Simulizi.
Naam. Na maswali mengine yapo mengi sana.
Kwa hivyo nachogundua kutoka kwako mwalimu, pengine anapochangia mwalimu hapo kwamba maswali siku hizi si ya moja kwa moja.
Si ya moja kwa moja.
Si ya moja kwa moja.
Kwa hivyo mwanafunzi inabidi ajikakamue na aweze kupanua mawazo zaidi.
Naam.
Na pengine bado ukiangazia lilo swala la fasihi simulizi tu, mwanafunzi atarajie nini mwalimu?
Mwenzangu amefafanua kwa kina, lakini lazima tuongezee Nyama kwenye mfupa
Naam.
ili ilike vizuri isikugunwe tu.
Naam.
Haya, sasa alivyosema ni kweli. Katika fasihi simulizi watampa si maswali ya moja kwa moja vile tulivyokuwa tumezoea. Wanauliza tu eleza umuhimu wa hadithi, ama eleza maana ya hadithi, ama eleza kipera fulani.
Awatanzu. Vipera chini ya hadithi fulani.
Waona kwamba sasa hapo watakupea kipera fulani, na kile kipera kitakuwa kwa njia ya labda dondoo, wakudondolee tu maneno fulani pale. Yale maneno wewe usome, urudie, alafu upate maana. Ukishapata maana katika fasihi simulizi, utaanza kuona kipera hiki, na itaonyesha kwamba mwanafunzi huyu amesoma fasihi simulizi yote, silabasi amepita yote, ameanzia mwanzo hadi mwisho. Vile mwalimu alivyosema, kuna tanzu kama 5, ukiongezea ile ukusanyaji data inakuwa kama 6 hivi. Sasa iwapo atakuwa amesoma yote, alafu ampe kile kipera apate kutambua. Akishakitambua atoe maana. Kwa nini amesema kwamba kipera hiki kwa mfano ni hadithi? Lazima kuwe na maneno ambayo yanamuelekeza. Vile vile akitoa sifa, sifa hizo zitoke katika kile kipera. Na wanaweza kuuliza kipera hiki kinafanana labda na kipera cha fulani, kwa nini? Sasa unaona kama mwanafunzi hajaelewa kile kipera, hatakuwa anapata chochote. Akuwa mwangalifu tu wakati wa kujibu swali hile lile, alisome kwa makini na arudie. Na alama, mimi huwa nasema tu mwanafunzi, alama ulizotengewa zile alama zikuongoze kutafuta hoja. Wamekupa alama 6 na wewe unatafuta hoja 2.
Sita.
Iwapo mtahini amesema kwa kurejelea alama 3 au hoja 3, eleza, hapo ndio utatafuta 3.
Peana tatu.
Kuna wanafunzi ambao mwalimu Witkins wana kasumba kwamba akiona alama 6 katika fasihi basi hoja ni 3, akiona 8 hoja ni 4.
Ni tatu. La. Hamna kitu kama hicho.
Kuna maswali ambayo mwanafunzi afaa azingatie. Kuna maswali wazi na maswali funge.
Funge na
Kama liko tu na alama 8 hawajaweka hoja, mwanafunzi ajikakamue atafute hoja 8.
Nane. Naam.
Na kama wamesema kwamba kwa kurejelea hoja 5 au 4, basi mwanafunzi na afanye hivyo, na inamaanisha kwamba ataeleza kinagaubaga ili labda aeleweke vizuri.
ajikite pale.
Naam.
Na pengine kuna swali ambalo mwanafunzi vilevile analiuliza hapa, anasema karatasi ya tatu ni karatasi ambayo haizingatii lugha kwa undani zaidi, ngeli kwa undani zaidi.
Hapana.
Pengine walimu tuweke sawa kwamba hapo unaweza boronga sarufi kidogo, lakini alimradi una hoja, unapata alama zako zote.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na kazi yangu siku zote ni kudumisha lugha ya Kiswahili. Huo ukiritimba usizungumziwe katika kikao hiki. Karatasi ya tatu ni karatasi ya Kiswahili, andika Kiswahili sanifu.
Naam.
Naam.
Tumemaliza, tumefungia pale.
Tumemaliza.
Mtazamaji, katika awamu ya pili tutakuwa tukiangazia masuala mengine. Mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, tupeleke mapumzikoni japo kwa dakika 2 tu, alafu tutakuwa tukirejea.
Tukuzwe Kiswahili.